Ijumaa hii Diamond Platnumz ametumia Insta story kuandika kitu ambacho amekibaini na anahisi kwamba sio kizuri ama hakina afya katika tasnia ya muziki hapa nchini Tanzania. Ameandika, mnapoteza muda mwingi sana kwenye kuchonganisha wasanii wenu wa Tanzania ili wagombane badala ya kutumia muda huo kuwa promote ili tukashindane na wenzetu wa mataifa mengine na kuleta heshima katika taifa letu. Aibu. Na kusema kwamba hiyo ni kauli yake Diamond Platnumz. So tumeweka katika peji yetu ya Instagram na comments zimekuwa nyingi sana. Kwa mfano huyu anasema, Simba siku hizi ananiangusha, kama vita iwe vita, ama amechoka na venye tunamwamini kwenye kila vita hatushindwi, ila mwambie atupe ngoma mpya, ile sio ngoma kabisa. Anazungumzia Kamata ambayo mapokezi yake yamekuwa hafifu kidogo ukilinganisha na ngoma nyingi za Diamond Platnumz. Huyu anasema, haha, leo ndio anaona umuhimu wa kusaidiana na kupromotiana. Du, pole umechelewa. Angeanza kwanza kuambia machawa wake sababu ndio wana midomo, afu ndio akamwambia hawa wengine, ningemwona mtu wa maana. Sasa ngoja dozi ingie vizuri, lazima atoe salute. Ngine anasema analia huyu, ngoma imebuma. Ngine anasema huyo ni mjanja, hiyo amefanikiwa kuhamasisha watu. Saizi peji zote zinajadili hii issue na kuacha kuwa promote wasanii wao. Hapo ndipo anapopata gap huko YouTube, maana yeye mziki wake umetoboa mpaka nje ya Bongo. Kama wanagombanishwa na wanagombana kweli, basi watakuwa wajitambui. Huwezi gombana na mwenzio kwa kugombanishwa na mtu, yani from nowhere mnaanza beef, watakuwa wajitambui wasanii wetu. Ila Diamond, kama umeshtuka na unalitambua hilo sasa, basi utakuwa mfano mzuri, maana utakuwa unajua kuepuka hayo mambo. Huyu anasema umeanza wenzio wanamaliza, ngoja ikuingie. Mondi kwa kuwa jamani, huyu ana vijembe vyake, so kujua mzee baba kama ndo hivyo, yeye ndo mwalimu, mbona ameona kura zimekaribia eh? Okay. Mwingine anasema sasa hawa watu wake ndio wa kwanza kutusi na kukejeli kazi za wasanii wengine. Mwingine anasema tushakubaliana wasanii wako watatu, labda tuongeze na ule Kinata MC. Kwa hiyo yeye apige kazi tu, usijali, maana naye ni mnufaika wa huo uchonganishi. Mwambie ili mechi iwe tamu lazima kuwe na pande mbili. Kwa sasa tumeona Salute na Dai na Hamo. Maji yamezidi unga. Game imemgeukia, alizoea kusifiwa kila analofanya na wengine kubezwa. Leo wengine wanasifiwa, yeye anabezwa. Usawa kwenye muziki ushakaribia. Mwingine anasema Diamond unafeli kwa sio wewe ndo unasema mambo mengi, mara oh mimi ndo Mungu wa kibongo, mara oh mimi ndo rais wa kibongo. Tulia kunyoosha wakina Kiba na Hamo. So comments hizi kutoka page ya SNS ambayo tumeweka huko Instagram, maoni ya watu mbalimbali. Sasa mtu mwingine ambaye ameujibu ujumbe wa Diamond ni Mange Kimambi, ambaye ameandika ujumbe mrefu huu, anasema acha unafiki uwe dogo. Watu tulikuwa tuna support Ndombolo bila kumsumbua mtu. Wewe na watu wako mkaanza kuleta kiki za kijinga. Ilibidi uwe umejifunza kwenye Seduce Me kuwa Kiba akitoa big hit, jifunze kutulia, acha ipite, maana ukijiingiza kwa namna yoyote ile ndo vita za matimu zinaanza na biti la Kiba linazidi kupaa. Mimi ni dada yako always, nakupenda. You have been growing on me lately. Nimekuwa nikikutetea mno lately. Usijitie huoni ninavyogombanaga na Insta nzima juu yako, ila umeniboa tu kushindwa kuacha na mwenzio apate spotlight. Ilibidi uje uvuruge attention irudi kwako. Kwanza ulianza kujipost na demu wako ikabuma, ukaja na gari ukamleta Vani na Paula nayo ikabuma. Sasa nyimbo mpya na yenyewe imebuma. Jifunze kupenda mafanikio ya wenzio pia. Jifunze kutaka na wenzio wawe wakubwa kama wewe. Nigeria hakuna big artist mmoja, wako wengi wakubwa na wote wanakula pesa ndefu. We can do the same. We don't have to have only Dai and Kiba in Tanzania. We can have 20 or more big artists in Tanzania. Naomba nikurudie tena, you have made it, you are successful. Huna haja kuprove kwa watu una hela nyingi utachanika msamba. Siku ukiishika hela ndefu hutokuwa na haja kufungua mdomo, mambo yatajionesha yenyewe. Mimi dada yako nakupenda mno na sometimes huwa nataka uwaoneshe watu, ndio maana sikuongea kitu cha kukushusha ulivyoleta Escalade ya kwanza. Nilikaa kimya kama sipo. Hata hii Escalade ya pili ningekaa kimya kama sipo, nisingetia neno. Ningeacha uwachachafe vilivyo. Ndio ustaa huo. Ilo umeniudhi tu kutaka kumharibia mwenzio vibe lake. Wewe ungetulia tu, si tumalize ndombolo kwa amani, alafu ndo uwakomeshe na Escalade. Wala dada yako nisingetia neno, ningeacha wakuone bilionea. Just grow up.
We love and support you. You are our pride and joy. Ila acha roho mbaya. Sio lazima uwe top peke yako. Wote mnaweza kuwa top na mkatajirika wote. Ulikuwa unalalamika kuhusu Ruge, hujioni kwamba wewe umekuwa Ruge Junior au hata unaelekea kumzidi? Hakuna anayewagombanisha. We just don't want you and your people to bully other artists. That's all. Comments nyingi hapa. Kwa mfano Raisi ameandika aku misimo, mi mbona nimetulia na mpromoti mtu ya dili wa Mtwara. Unaona comments nyingi vile vile hapa kama ambavyo unaona. Sasa hii post ya Mange Kimambi ikaja kujibiwa na Diva The Bawse, ambaye yeye aliamua kufunguka mengi. Aliweka picha Diamond Platnumz na kuandika, acha kujifanya unampenda Diamond Platnumz bwana, usituchoshe. If you love someone you lift them up. Yani we kutwa trying to break him down, yani hulali ka kuna chuki, ila hizo zako ni bipolar, si kawaida. I think ni mental issues kabisa. Akinunua gari utawashwa makalio, uanze post makaratasi yake feki. Akijenga nyumba utakuja na hili mara hili, yani umekaa kooni mtu wa watu. He is very kind, bona and lovely, and he is always trying to help out. Yani akigombea tuzo utakuja huku na huku, focus na hizo ndombolo zako, hamna kukataza, leave him alone. Akishirikiana na unawataja kibiashara, wewe unaumia nini? Na wewe si shirikiana na watu kwanza, who wants to work with you? Mtu unalipuka leo hivi kesho vile. Watakusupport wajinga tu wenye akili, washakusoma, wanajua una kibaipola fulani hivi. You are full of hate and envy. Hata sielewi kama hujazaliwa, huna wadogo au huna wazazi. Yani nahisi una past mbovu sana na umejaa wivu wa maendeleo wenzio. Full of loneliness. No wonder. Act your age dada, LIL. Yani sijawahi ona mtu very negative like you. Kutwa kucha Diamond this and that, let that kid rest up. Acha wivu, kama unampenda why you always trash him out? Na kwanza ukija omba kazi huku Wasafi utakaa reception, hatutaki shobo sahi. Mtu mzima ovyo, like get a life, unachosha bwana. Aka kutwa kutengenezea watu story na kuwachafua roho mbaya ya kishetwani. Sijui hata unapata nini I say. Very sad I say, utakufa mdomo wazi, sio bure. In short, dude is not your level, na hao watu wako kawaache by far now. Take a seat, hauna maajabu dada, tumechoka, tumekuchoka. So Diva ameamua kuinunua kesi kutoka kwa Mange Kimambi ambaye umesikia alichokisema. So mwingine ambaye ameongea hii story ni Nay wa Mitego, ambaye yeye ameweka emoji za kucheka katika Insta story na emoji za kuweka mikono kichwani, akaandika ukiona mtu mzima analia ujue kuna jambo. Akaweka emoji ya kucheka na kuweka mikono juu kichwani vile vile. Sasa unalia nini wakati ndo unapendaga hizi mambo? Pambana na hali tu. So na hii ni dongo kwa Diamond Platnumz. Kama ambavyo unafahamu, hawa jamaa walikuwa marafiki zamani enzi za muziki gani, lakini likatokea la kutokea hapa, sasa hivi hawapatani tena. Na Nay wa Mitego amekuwa akirusha vijembe mara nyingi sana kwa Diamond Platnumz, na hiki ni kimojawapo ambacho amekirusha Ijumaa hii kumwendea Diamond, ambaye yeye alichokifanya ni kuandika tu kwamba hiki ambacho kinaendelea ni kuwashusha wasanii ama kuwagombanisha, na hivyo kushindwa kama nchi kwenda kupambana na mataifa mengine. So mengi yanaendelea na kuletea of course zingine tena, lakini kwa sasa hiki ndicho ambacho kimetokea. Nataka mtazamo wako kwenye comments, pia comment yako niambie wewe unaonaje haya yote waliohusika katika hii story, kuanzia Mange Kimambi, Diamond Platnumz mwenyewe, Nay wa Mitego, Diva The Bawse, pamoja na comments hizo mashabiki ambazo nimekusomea. Na wewe vile vile bila shaka una lolote la kusema, tupia comment yako na subscribe ili kupata taarifa nyingi zaidi.